Hey, nimekutafuta leo, unajua mimi nimeshindwa kulala kwa ajili yako. Afadhali hata nimekukuta. Hivi, niambie, wale uliokuwa nao saa zile mchana, nani alikuwa pale mpenzi wako?
Ah, dada, pale hakuna mpenzi wangu. Nimetoka mjini, nilikuwa na likizo, nimekuja hapa kijijini kwa mambo makuu haya mawili. Nimekuja kwa ajili ya likizo na nimekuja kwa ajili ya ndoa. Kwa hivyo ule muda ndio nilikuwa nawasili hapa kijijini.
Ah, kuhusu hilo swala la ndoa usijali. Mimi mkaka ni mzuri jamani. Eh. Kuhusu hilo swala la ndoa usijali, mwanamke umempata mzuri. Eh? Niangalie kwanza mimi. Niko mtoto mzuri mweupe. Hmm? Mwanamke mwenyewe ni mimi, sawa? Bwana usio mshamba mshamba. Wewe mtoto mjini unakuwaje mshamba? Nikubalie mimi wa kwako. Hmm? Hebu niangalie kwanza kaka, eh? Hebu niangalie kwanza mtoto zio saa 6. Hao huko nje wote maziwa yao yamelala. Kwanza unatongoza wanawake huko nje wana UTI. Sio tu nikubalie mimi.
Dada, nashukuru kwa wito wako, nashukuru kwa mazungumzo yako. Naomba nikutakia usiku mwema.
Yaani huyu nimemkosa leo. Tamfuata.
Upofu wa mapenzi umefanya sioni, lawama zinanirudia, najiuliza.
Somoe mwanangu, mimi naenda kwenye kikao cha uchawi. Hakikisha hautoki hapa nyumbani hadi narudi. Pia nadhani unakumbuka leo ndio siku yangu ya kuadhimisha uchawi na kukabidhi wewe Somoe uwe mrithi wangu na kuenzi mababu zako waliotangulia mbele za haki. Nadhani umenielewa.
Sasa mama, huo uchawi si ungemkabidhi kaka? Mimi unanikabidhi uchawi, unafikiria na huo uchawi nitaolewa na nani?
Ndio nishakwambia, sitaki kusikia habari zingine.
Sasa
Kwani kakako sijamuona? Nina maana yangu.
Sasa sikia mtoto mzuri, kwani muda tusitumie tukwenda nyumbani babe, tukajimwae mwae. Sasa kuna vichakano nakuwa baby.
nyumbani msi enjoy, si hapo tu haraka haraka na wewe.
Ah, hamna bana. Kwani usitumie hata muda yetu tukaivinjari pale nyumbani mama?
Hapo tu bwana na wewe, mimi nafurahiaga za huko.
Lakini basi usisahau basi muda wa saa 3 wewe kuja nyumbani tuenjoy zaidi.
Mimi nitakuja ila tu.
Eh?
Eh, nitakuja.
Naona huku vichakani jau mama, mara tutaweza tukang'atwa hata na minyoka nini, si unaelewa mama?
Nyoka ya nini na wewe? Mimi huku ndo na enjoy bwana Nicholas na wewe.
Acha basi mpenzi.
Koma sava.
Aya, safa.
Eh, vipi mama? Mbona leo nakuona uko peke yako?
Hey, unamuulizia Somoe?
Eh.
Somoe nilimwacha nyumbani, si unajua? Kavivu kavivu sana kale. Nimempa adhabu leo ya kufanya kazi zote za nyumbani.
Bwana mama unamuonea bwana.
Hata simuonei, kamezidi sana uvivu kale katoto.
Ah. Vipi lakini hawajambo?
Hawajambo, sijui nyie nyumbani.
Ah, tuko salama. Mimi mwenyewe naenda kwa mzee Semboga kwa sababu hali yangu toka jana ilikuwa sio nzuri.
Eh,
Naenda nikachukue dawa.
pole sana.
Asante.
Mwenyewe nilikuwa napandisha hivi, nikachukua chume vidawa hivi, nikatafuta vidawa dawa, nije nitengeneze nyumbani.
Mama, huko nyumbani hamna hata vimlenda?
Nyumbani kuna mboga za kila aina.
Mm.
Kuna mlenda, kuna safwe, kuna chididia.
Yaani mama ndo unazidi kunitamanisha basi.
Kweli vipo karibu.
Asante. Maana ngoja niwahi hivi. Nikitoka tu huku cha kwanza kwako.
Karibu.
Asante tena, umwambie Somoe avikaange kama anavyokaangaga.
Somoe nakupika wapi na wapi? Na uko kudanga atamwachia nani?
Baadaye.
Niambie sasa hivi mimi
Eh?
niambie. Mimi mpaka niambie.
Acha basi. Kweli mtoto wetu kidogo.
Eh. Mm.
Ah.
Ah, oh, ah. Mawazo yashanizuzua.
Uliyofanya wala sikutambua, upofu wa mapenzi umefanya sioni, lawama zinanirudia, najiuliza ni kipi kilitutenganisha, ni shida wazazi walituficha, labda nahisi nimelogwa, biki naumia, timbwili timbwili, uchawi mwingi, tunafosi kutafuta tu shilingi, tunakimbizana. Siri ya Mbiki haiambiliki, siri ya Mbiki ni mikiki mikiki.
Mama.
Wewe umjue Somoe vizuri wewe. Kazi yake tu kudanga na anachokijua yeye. Ila kupika kweli
Mama. Inatakiwa umkanye.
Nishamkanya, nishaongea naye hata nisikii.
Ndo umkanye awe anakaa nyumbani, aache huko kwenda kudangadanga.
Nishaongea, mtoto haelewi. Labda wewe ujaribu kuongea naye, labda anaweza akakuelewa.
Kawa kashinde.
Jaribu naye dada yake, labda anaweza akakuelewa.
Kwa Somoe siku hizi amekuwa kashinde kabisa, kashindikana
kabisa.
Sawa mama, acha mimi niende hivi. Nikirudi tu hatua ya kwanza kwako.
Haya, karibu nyumbani.
Haya, haya, asante.
Haya. Mzee Semboga bwana. Bado na yale mambo yale.
Ya wapi tena?
Si yale kama ya zamani tukiwa bado wabichi wabichi.
Ah, mtoto. Ah, wewe mwenyewe mtoto huyu mwana unanimengenyua namna hii yani. Ah, mtoto.
Kweli ng'ombe hazeeki maini.
Eti eh? Wewe mwenyewe bado hujazeeka bwana, bado unao. Mwah. Mwah.
Mama bwana. Kama mama kama mtoto. Sho sho. Vipi mama, mzee Semboga anakunja eh?
Koma wewe mtoto. Mimi ni mama yako.
Mzee Semboga koma sava.
Aya, sawa.
So unacheka nini?
Mama, si uniambia unaenda msibani wewe, ukaniambia nikae kwa kina Mbiki na mlango unafunga. Vipi mshazika?
Tumesafirisha.
Ila mama na wewe kumbe bado umo.
Kwa mama yako asivushe. Toka hapa, nenda kachote maji.
Ni director ameigiza sauti ya Mkojani.
Hii kibwana hii 100,000 si mbuzi mbili hizo. Unauza ng'ombe, mbuzi sasa hivi zimepungua bei mzee. Mbuzi moja shilingi 40,000. Ukichukua mbuzi mbili 80,000 na nauli inakuwa 100,000.
Huko Morogoro kulikuwa kuna kikundi kinaitwa Majimaji. Hiyo sauti ya Mkojani director Mpemba wala hajaiigiza kwa Mkojani. Bali huyo Mkojani zamani alikuwa anaitwa Kipupwe. Na hii sauti alikuwa anaiigiza Mpemba. Kwa hiyo Kipupwe alivyoiona hiyo sauti kwa Mpemba ndo akaitamani, yeye ndo aliyeanza na yeye ndo akatoka. Badala ya kutoka huyu yeye. Sio Mpemba kwamba kaiigiza hiyo sauti ya Kimkojani, hapana.
Nilichogundua kitu kimoja alichokizungumza Swaumu kwamba Mpemba alianza, si ndio?
Exactly, mimi nimeelewa sawa sawa.
Lakini Mkojani imekuja kumpa brand kubwa kwa sababu tayari
alikuwa anajulikana, exactly.
Manake hata kama akija Mpemba watu hawezi kumuelewa. Manake lazima aje na sasa, kitu kingine ambacho niseme, Mpemba alikuja na kitu mtu kapenda. Nafikiri anaweza akaja na kitu kingine kizuri zaidi ambacho kikamtoa yeye sasa. Si unaelewa vizuri? Kama alikuja na hiyo idea nzuri alafu mwamba akapenda akapita nayo, kwa maana yake tayari huyu ni talented kwamba anaweza akaja na kitu kingine.
Yes, anaweza akaja kuleta kitu kingine na watu wengine wakawa wakakipenda wakaenda nacho. Sema ndo hivyo sasa, majina tunatofautiana.
Mimi na swali.
Kwa hiyo huyu kampenda tu mwenyewe ni kumsupport kama role model wake, sawa? Hata mimi naweza sema mbona unaimba kama Harmonize, mbona unaimba kama fulani, si ndio? Ni role model. Kila msanii kwanza unapotaka kufanya jambo lazima kwanza umwigize mtu fulani, nahitaji kuwa kama fulani, si ndio? Ndipo na wewe angalau utafanya kitu. Ila ukisema nataka nifanye kitu mimi kama mimi, basi utabaki wewe kama wewe.
Harmonize Kipindi amejiunga na Diamond alikuwa anaimba, ukimsikiliza kwenye redio huwezi ukatofautisha huu ni Diamond au ni Harmonize.
Mwimbaji, yes. Diamond Harmonize.
Sawa, ni kweli.
Alikuwa anafanana na kila kitu mpaka alipokuja kujua kwamba I don't have to act kama yeye, kwa sababu hakuwahi kuonekana akimove on mpaka alipoanza kuact kivyake vyake. Mwingine upande wa filamu, Rammy Galis alikuja kama alivyokuja kwenye kamera, alikuja kama marehemu Kanumba. Alikuja na pigo kama za Kanumba kwenye uigizaji wake. Kwa kila ukimuona Rammy Galis unasema jamaa fulani yule anafanana, anaigiza kama Kanumba, unaelewa?
Unajua ni kwa nini
Wakati director amekuja na idea ya Kiapo cha Damu na the idea yake na scene aliyokupa, unafikiri ilikupa changamoto yoyote kuifanya?
Changamoto gani ambazo ulikutana nazo kwenye kubeba kuvaa uhusika huo?
Kulingana na Uhusika. Kwanza ukiangalia ni imani za kishirikina na nini. Sasa ilikupa changamoto yoyote kuifanya ama haikukupa changamoto yoyote kuifanya? Na uliifanya kwa sababu nimeiona of course, haikukupa changamoto yoyote kuifanya?
Na kama changamoto mkutana nazo ni changamoto gani?
Kwenye changamoto hapo unapewa script ndefu uisome ukariri, lakini unakuta hapo yani unakosea hivyo, director anakufundisha, lakini unaweza unakaa karibu hata siku 2 kuikariri, mwisho wa siku unapatia. Na pia kwenye kusoma, kwa sababu ile filamu ina mambo ya Qur'ani pia na Biblia.
I wish to see that. Sijaiona bado. Lakini nasema ni kuiona. Kumbe huko ina ushirikina alafu kukutana na dini pande zote mbili.
Unatakiwa usome sasa ile Biblia.
Wewe. Ukalili vile vifungu. Hey, how hard was that? Alafu wewe ni imani nyingine. I know it was hard for you.
Wewe kwa jinsi ulivyoigiza, nikiangalia ile episode ya 3, unakwenda kumshawishi nabii. Unaelewa? Unakwenda kumshawishi nabii kujiunga kwenye chama kulingana na kazi yake anayoifanya.
Kwa sababu yeye alikuwa ni mchungaji, anakaa akikuta mabodaboda anahubiria, lakini kulingana na maisha yake naye alikuwa ni duni, na pia alikuwa na uhitaji wa uharaka.
Yes.
Na awe nabii mkubwa. Basi mimi nikawa namuona vile kila siku nikipita mimi na gari langu namuona yeye yupo mtaani tu. Nikamuita kama kijana mwenzangu, nikakaa nikamshauri kwamba huku unapoenda we sio, kama unataka uje kuwa nabii mkubwa inabidi ujiunge kwenye chama chetu.
Okay, how hard was it kwenye kukalili hiyo mistari ya Bible? Mungu wangu. Mimi ningekutana na hiyo scene, astaghfirullah, sijui. Alau, yani unajua ingekuwa ni kwa Mkristo kukalili vifungu vya Biblia, it wasn't, yani haisingekuwa ngumu hivyo. Unakutana navyo, mimi ni Fatma, nikutane na Wakorinto, mstari ni umeshiba hivi, ni ukalili. Nyinyi si sidhani kama ni kazi nyepesi. Tell me ugumu ambao ulikutana nao kwenye
Lazima uchapie kwanza. Cha kwanza unaambiwa tafuta ukurasa huu. Hapo unatafuta, yani utaweza kukimaliza kitabu chote. Hujapata hata hiyo sura. Mwisho wa siku lakini unajitahidi, unasoma huku wameandika kwamba utaipata ukurasa gani na sura ya ngapi, hivyo unaipata unasoma.
Inakutumia muda gani ukalili mstari mmoja jamani? Jamani.
Siku moja tu, yani tuseme kama dakika ngapi hivi unakaa unasoma unasoma, inakaa kichwani.
Basi wewe una kichwa chepesi ndugu yangu. Ukalili zile mistari za kwenye Bible jamani si nyepesi. Si nyepesi, yani tofauti na kwenye Qur'an kwamba utakutana na kun faya, sijui kun fayakun au inna Allaha ma'asabirin. Ile ni imetiririka. Afu unakuta ndani ya mstari mmoja ina mtoto wake mwingine sijui. Si kazi nyepesi.